Ni takribani masaa 4 tayari yameshapita toka watuhumiwa wa kesi ya ulawiti na ubakaji, hapa namzungumzia Clinton Damas pamoja na wenzake watatu kufikishwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma katika kituo jumuishi cha utoaji haki kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya tatu toka kesi hiyo ilipoanza kusomwa katika mahakama hii siku ya Jumatatu, Jumanne na leo ikiwa ni siku ya Jumatano ambayo inakamilisha siku ya tatu. Na unapaswa fahamu kwamba kesi hii itaunguruma hapa ndani ya siku 5. Kwa hiyo Wasafi Media tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhabarisha kuhusiana na taarifa hii inayomhusu binti wa Yombo ambaye alifanyiwa ukatili na vijana watano, lakini vijana wanne ndio ambao sasa hivi wanashikiliwa kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao. Na siku ya jana hakimu mtetezi wa shauri hili, huyu si mwingine wakili anayejitegemea Shedrack Ngomando, alisema kwamba jana wameweza kumsikiliza shahidi wa kwanza ambaye shahidi huyo walikwenda naye mpaka majira ya saa 2 usiku, na mwisho wa siku basi wakaamua kuahirisha ili waweze kuendelea naye siku hii ya leo. Kwa hiyo ninavyozungumza muda huu sasa hivi bado wanaendelea na shauri hili na huenda wakawa wanaendelea na yule shahidi wa kwanza ambaye siku ya jana walikuwa wamemkatisha kuendelea kumsikiliza. Nikwambie tu kutokana na unyeti wa shauri hili imepelekea waandishi wa habari pia kukosa picha zile ambazo zinahusu shauri hili wakiwa ndani.